Wanawake wengi ambao wamekuwa ni wahanga wakubwa wa kuwa kwenye mahusiano yenye mateso ni wale watu ambao nimempata mtu bana ni msanii mkubwa, nimempata mtu bana ni mwanasiasa mkubwa huyu. Lakini unaweza uwe na mtu cheo, lakini hata vile vitu vya msingi ukose. Kwa usipokuwa makini na kuangalia ni kipi sahihi, kipi si sahihi na kipi cha kuangalia unapokuwa na mtu, kila wakati utakuwa unaangukia kwenye mikono ya watu waovu wabaya ambao wanakutesa. Nataka nikwambie kitu, mafanikio huwa yanatoka wapi? Utajiri unatoka wapi? Pesa inapatikana wapi? Hayo yote ni matokeo ya maelewano ya kuwa na mtu sahihi. Kwa sababu unaweza uwe na pesa lakini huna amani kwenye mahusiano. Unaweza uwe na pesa lakini unateseka kwenye mahusiano. Sasa hiyo itakusaidia nini? Pesa muda mwingine haiwezi ikakupa amani na furaha. Lazima utafute mtu, ukiwa na amani mtapambana wote, mtafanikiwa. Kwani ngoja nikuulize kitu, ni wangapi walianza ni matajiri sasa hivi ni maskini? Na ni wapi walianza ni maskini sasa hivi ni matajiri? Kwa hiyo kuwa na pesa na kutokuwa na pesa kisiwe ni kigezo cha kuharibu akili ya mwanamke au mwanaume kuingia kwenye mahusiano.